Halo.
Habari za asubuhi mkuu.
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama bwana. Naitwa Bakari Chijumba wa Millard Ayo na Ayo TV. Tulizungumza juzi na nakumbuka mlikuwa ushirikiano kuhusu taarifa ile ya gari kupata ajali.
Ndio.
Na taarifa nyingine mpya nimeiona asubuhi ya kwamba yule mtoto wa dereva amefariki. Ina ukweli kiasi gani?
Ni sahihi amefariki. Alifariki saa 2 usiku.
Saa 2 usiku ya jana kuamkia leo.
Kuamkia leo.
Majina yake kamili ni nani?
Kasobi Shida, Kasobi Shida.
Na baba yake yule ni ndio Shida mwenyewe.
Yeye anaitwa Ndo Shida.
Okay, sawa. Madaktari wanasemaje?
Si kwa nini walipewa majina hayo. Au wazee wa Kisukuma kimletea tatizo tu ana hii ndio shida hii.
Na pengine shida. Kamanda, madaktari wanasemaje kama kwa taarifa za awali?
Yeye unajua tatizo kwamba ene wenyewe wanatakiwa wazungumze wao wenyewe, lakini kwa hali halisi walivyomleta pale, wamemleta watakiwa wafanye vipimo vyote ili waweze kujiridhisha. Sasa jana baada ya kuona kwamba baada ya kumtembelea pale akakuta kwamba hali yake bado haijaimarika, walikuwa wanampa dawa tu za kawaida.
Okay.
Sasa katika hali hiyo sisi tunawalaumu wao wenyewe madaktari, kwa sababu mgonjwa kama analalamika sehemu, natakiwa wampime x-ray, wahakikishe kwamba internal bleeding hamna, kuna hiki hakuna, lakini yeye anatumia ile hali ya kama mganga wa kienyeji. Yaani kwa kweli mimi sikuipenda.
Ni ilikuwa hospitali gani alikuwa amelazwa?
Hospitali ya rufaa ya Musoma.
Kwa hiyo hawakuwa wamemfanya vipimo vya ndani kujua ndani kuna shida gani.
Leo hawakuangalia, walikuwa wanampa Panadol.
I see. Kwa hiyo
Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Madaktari tunawakondem kwa kweli, kwa sababu hawakufanya kazi yao jinsi inavyotakiwa.
na baada ya kifo, baada ya kuwahoji wanasema nini hasa kimesababisha matatizo?
Sisi hatuwezi wao ndo tuna kifo kimemsababisha na kupasuka na internal bleeding kwenye pasuka matumbo yake, tumbo lake limepasuka, ule utumbo wake ulikuta umepasuka kwa hiyo kule ndani kulikuwa kumetapakaa tu damu pamoja na kinyesi baada ya kumpasua.
I see. Na baba yake alikuwa, uliniambia mara mwisho nazungumza, alikuwa amelazwa, hali yake ikoje?
Baba yake baada ya kumtembelea naona ameshusha hiyo pressure, anashusha.
Na baada ya taarifa hii ya kifo,
Hawezi akafurahia kifo. Utafurahiaje kifo?
ndio nataka nifahamu pengine aje.
Hajaambiwa vitu hivi, hajaambiwa kuhusiana na kufariki kwa mtoto wake.
Okay. Nilikuwa nataka kwanza nifahamu maana kama ni pressure baada ya kifo, kama ameambiwa na taarifa amepokea vipi.
Hawezi kaambiwa.
Sawa, kwa mpaka sasa taratibu zikoje kamanda?
Ndo taratibu kwa ajili ya mazishi tu, kwa ajili ya kumpeleka huyu bwana kwenye nyumba yake ya milele. Ndo ndo mkuu wa mkoa na katibu tawala ndo wanaandaa taratibu kwa ajili ya mazishi.
Nashukuru sana, poleni sana.
Okay, asante.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.